Unaangalia Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salum, Mwenyekiti wa Taifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kwa kweli nianze kukushukuru sana Sheikh, wala hujapoteza muda wala kunichosha kwa salamu muhimu sana tulizopata muda mfupi uliopita kutoka kwa wawakilishi wa jumuiya mbalimbali. Zile zilikuwa muhimu sana kuniwezesha mimi ninayemwakilisha makamu wa rais kuona kwamba hauwasemei tu, bali unayasema yanawakilisha yale ambayo wanayo kutoka hii Tanzania yetu. Kwa hivyo hujanipotezea muda, lilikuwa ni jambo lenye heri kufanywa na wajumbe wako. Kwa Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti taifa Jumuiya ya Maridhiano, Mchungaji George Fupe, makamu mwenyekiti kamati ya Maridhiano Tanzania, Askofu Daktari Masa Ole Gabriel, katibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Spika mstaafu Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati ya maadili, nasikia mnamuita mama maadili, tunashukuru sana. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kaka yetu rafiki yetu Azam Dewji, wajumbe wa kamati kuu Shehe Mangochi almaarufu mshauri wa jumuiya, lakini namfahamu kama Shehe kutoka Mtwara, baba yangu na historia naye ya muda mrefu kidogo, huwa ananisahau sahau hivi, lakini mimi nikikutana namkumbusha, sijui leo anakumbuka, kaumri nako kamesogea hivi. Wajumbe wa bodi ya wadhamini, wajumbe wa kamati za maadili, maaskofu, masheikh, wachungaji, wakurugenzi wa idara za Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Tanzania yetu, amani kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya iliyotuwezesha sote kukutana hapa tukiwa salama. Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuliongoza taifa letu vema, na ndio maana tunashuhudia amani na utulivu vikiendelea kutawala. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiona Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa umuhimu na kuielekeza kuja kumwakilisha hapa, na ikawa bahati kwamba mimi naibu waziri niwe mgeni rasmi kwa niaba yake. Nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa jumuiya yenu katika kuimarisha amani, maelewano na maridhiano baina ya wananchi wa makundi mbalimbali ya dini, na meongezea lingine ya kimila. Nimeona bwana wa Kimasai akisisitiza ile. Hongereni sana kwa muunganiko huu mzuri sana. Mimi nakiri kwamba huu ni muunganiko wa aina yake. Tunaweza tukapata miunganiko mingine iliyotawaliwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Kwa serikali ina rais, baraza la mawaziri, kuna katiba, yani vitu viko very structured. Lakini yenu hii, sijui Sheikh Alhadi Musa Salum ulitumia mbinu gani? Na wenzio mliokubaliana kuwaweka maaskofu, mashehe, wachungaji wa mila kwa pamoja mkatengeneza umoja huu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe yaliyo mema, kwa sababu tunashuhudia kwamba hii ni sehemu ya upendo kwa nchi yetu, upendo kwa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa jumuiya katika kuimarisha amani, maelewano na maridhiano, lakini tunatambua michango mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa na jumuiya. Katibu wetu mkuu ameyataja bayana mambo ambayo mmeyafanya na sisi serikali tunatambua. Na hususan hii wizara tunayoiongoza inaongozwa na Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, mbunge ambaye ndio msajili yuko chini yake, inatambua mengi mliyoyafanya. Mniruhusu nitaje machache. Moja, namna mlivyoshiriki katika zoezi la uchangiaji damu uliofanyika nchi nzima. Mlikuwa mstari wa mbele sana. Wote tunafahamu ajali zinatokea, wanatokea wagonjwa waliopungukiwa damu sana, na maeneo pekee ya kuipata ni idara yetu ya chini ya Wizara ya Afya, Damu Salama. Bila kupata watu walio mstari wa mbele kuchangia damu ile, tungepoteza maisha ya wananchi wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine kuna wakati wanahitaji damu ile kweli kweli. Tunawashukuru sana viongozi wa kundi hili la maridhiano. Lakini tunatambua mlivyoshiriki kuhamasisha utulivu na amani kule Ngorongoro wakati wa utekelezaji wa uhamaji wa hiari wa wananchi waliokuwa wanaishi hifadhini. Ninyi mlikuwa kundi la kwanza kuelewa na mkashikamana na serikali katika kueleza usahihi wa kile kilichokuwa kinafanywa na serikali. Tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi njema mlioifanya. Maana wako watu wengine wanafanya harakati za kupinga kila kitu tu, lakini ukizingatia sheria ya hifadhi, sheria ya hifadhi hairuhusu watu wale walio kwenye ile jamii hata kujenga kitu cha kudumu, hata kumiliki ardhi, kufanya shughuli kubwa za kiuchumi mle, haiwezekani. Sasa huyu mtu akienda, Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua, anamchukua, hana alichokiacha hapa duniani. Hiyo ni sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kilichofanywa na serikali na ninyi mkakipokea mkakieleza vizuri sana, ni jambo ambalo lazima sisi serikali tuwaone ninyi ni wadau wetu muhimu kweli kweli. Lakini tumeona mlivyoshiriki katika kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika zoezi la sensa ya watu na makazi, ambaye bosi wetu alikuwa Mheshimiwa Anna Makinda kwa cheo kile cha kamisa, alikuwa akizungumza akiwa Pemba, akiwa Dar es Salaam, akiwa Morogoro, ninyi mnaitika na jumuiya yenu Tanzania nzima. Imekuwa ni sensa iliyopata hamasa kubwa, lakini tuna imani ni kwa sababu makundi mbalimbali likiwemo kundi lenu hili mmeshiriki kuihamasisha vizuri sana. Lakini tunaona mnavyoshirikiana na kamati za amani za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika kutatua kero mbalimbali za wananchi ambazo pengine bila kutatuliwa kwenu zingelazimika kupelekwa mahakamani. Na tumeona hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika moja ya sherehe za mahakama amesisitiza umuhimu wa matatizo mengi kumalizika kwa utaratibu wa maridhiano na majadiliano. Na tumezungumza pia na majaji na baadhi ya mahakimu. Inaonekana kweli mahakama zinatekeleza wajibu wake wa kusimamia haki, zinatoa hukumu, lakini zile hukumu zinapatikana aliyeshinda na aliyeshindwa. Kweli mahakama imemaliza, lakini hawa watu moyoni mwao wamebaki na nini? Ndio maana wakati mwingine tunaona hukumu imeisha, huku watu wanachukua sheria mkononi, wanaumizana kwa sababu ya visasi. Lakini kupitia maridhiano mambo mengi humalizika, watu wakatoka wamepatana. Kwa hiyo tunadhani mnalolifanya ni jambo jema linaloimarisha umoja, amani na upendo miongoni mwa wanajamii. Tunatambua haya mnayafanya. Lakini tumeona pia mlivyoshiriki katika kutafuta wahisani waliotusaidia kujenga zahanati ya kijiji cha Nakweni, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, ambayo imefikia hatua ya ukamilishaji. Jambo jema kwa ajili ya tiba za kiafya za wananchi wetu. Serikali inatambua pia ushirikiano wa wahisani wa Neema Village, International Evangelism Church na All for His Glory Tanzania kwa kuchimba visima vinne katika vijiji tofauti mkoani Manyara. Hizi zote ni faida ya kuwa na taasisi imara ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Tunawashukuru sana na tunatambua michango yenu hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeeleza lengo la mkutano kwamba ni kujadili na kupitisha mapendekezo ya mabadiliko ya katiba yanayolenga kuunganisha taasisi mbili muhimu yaani Jumuiya ya Maridhiano Tanzania JMT na Kamati za Amani Tanzania KAT. Niwapongeze kwa kutekeleza kwa haraka maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kuhusu swala hili. Sasa mnaweza mkasema na wewe tekeleza kwa haraka yale mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmebainisha changamoto hapa na wasemaji karibu wote waliopita hapa wametuonyesha kwamba kuna mambo aliyotolea maelekezo Makamu wa Rais hajatekelezwa ipasavyo, hasa na wizara yangu. Mimi nataka niwakumbushe Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kama mnasahau, baadhi tumetekeleza. Mwaka jana nikiwa wizarani, na nadhani bosi wangu hakuwepo, kuna maelekezo yalitoka na waziri wangu nikayasimamia mimi na yule alikuwa kaimu katibu mkuu, tukawasaidia. Hazikuwa fedha nyingi, lakini wala hatukuwa na bajeti yake, lakini kwa ile dhamira njema, nia njema na kutambua mchango wenu, wizara ilitoa takriban shilingi milioni 45 kama nakumbuka vizuri, zilizosaidia mkutano wenu uliofanyika kuelekea mwishoni mwa mwaka jana. Sasa kwa jambo ambalo hukuwa na bajeti nalo, lakini umelijengea hoja likapita, jamani, sio dhamira njema hiyo? Tumpongeze waziri wa mambo ya ndani ya nchi basi walau. Lakini tunafahamu kushukuru ni kuomba tena, na tumeona hapa mmeshukuru na mkaleta ombi tena, ofisi na vifaa kwa jengo lolote la serikali lililo wazi, lakini ushirikiano katika baadhi ya mikoa imesaidia, lakini gharama za vikao hivi pia tusaidie kuviendesha. Mimi niwaambie yale yalikuwa ni maagizo ya makamu wa rais kwa wizara yenye dhamana na ninyi. Sisi tumeyapokea, tunaendelea kuyafanyia kazi. Tunadhani tuimarishe tu mawasiliano, ofisi yenu ya katibu mkuu na katibu mkuu wa wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Hivi nimuulize katibu mkuu, umeshakutana na katibu mkuu wa wizara ya mambo ya ndani ya nchi? Mkakutana ana kwa ana mkazungumza uso kwa uso, huyu wa sasa wa wakati ule? Haya, sasa imarisha. Kuna kitu alikwambia ufanye, hebu kakifanye kile basi. Ili mwaka ujao tupunguze maneno maneno kwamba wizara haitekelezi. Mheshimiwa mlezi wenu ameeleza hapa na amenipa memo tu kwamba usione baadhi ya mikoa haipo hapa. Hawa watu wamejigharamia wenyewe, wengine wameshindwa, ndio maana huwaoni. Walitamani wote kabisa wahudhurie. Kwa hiyo zile gharama zile nikamuuliza pale haraka haraka, hivi gharama zenu kiasi gani? Akanipa hesabu, sitaki kuisema hapa. Maana kusema watu huku wanaweza kusema he, hawa maridhiano tu kwa fedha nyingi hizo, hilo tuliache. Ila kuna vijigharama vikubwa kidogo, si ndio jamani? Chakula chenu, usafiri wenu, posho zenu za kulala mahotelini, lazima katakuwa gharama kakubwa kidogo. Basi kawekewe utaratibu mzuri ili kuanzia mwaka ujao, na bahati nzuri tuko kwenye michakato ya kibajeti, kama zile taratibu zikikaa vizuri, tunaweza tukasema huko mbele tutaanza kuona mambo yakiwa yanabadilika. Mama ametukumbusha yafanywe rasmi, na sisi kule serikalini kunasema government moves on paper. Yaani serikalini government moves on, yaani bila hilo atasema CAG akiingia pale, mama nafahamu amechea vikao vya bunge PAC inavyocharuka kule. Hoja yote wala ukuziiba, sema kaiba. Tuliwapa tu maridhiano, tunataka tuone kifungu kwenye budget kilichosema. Kama akikusema mmetumia tumiaje? Unaona? Sasa taasisi njema hii ikianza kuhusishwa kwamba wizara imechepusha kula wakati zimekwenda kuwahudumia maridhiano, ina mtihani wake mkubwa. Kwa hiyo turasimishe ili na sisi tuweze kuchukua hatua stahiki za kuhakikisha jumuiya yenu inaenda vizuri.
Mmeeleza na mimi nimetiwa faraja sana, na mimi nitumie nafasi hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu, mkiwemo watumishi wa Mungu ninyi na watu wa kimila, kwamba katika nchi yetu hivi karibuni limeibuka wimbi la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Baadhi ya wananchi wamejiingiza katika makundi yanayofanya mambo yanayokiuka mila, desturi, maadili na utamaduni wetu kama Watanzania na kama Waafrika. Wananchi wote wakiwemo viongozi wa kiroho, viongozi wa kijamii na wananchi kwa ujumla, vema tukaepuka kufanya matendo yanayokiuka mila, desturi, utamaduni na maadili ya Kitanzania. Kwenye hili, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua juhudi zenu kama jumuiya na kama viongozi wa dini kupitia Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa msimamo wenu thabiti katika kuhimiza maadili mema na kupinga hadharani matendo ya ukiukaji wa maadili na unyanyasaji wa watoto, vijana na wanawake. Lakini nimemsikia katibu akisema hata wanaume wapo wanaonyanyaswa na wenyewe watetewe. Hivi kweli wapo? Haya, kama hapo sijui kama ni wanaume wa wapi. Msoma nao wapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wangu, wajumbe wote wa mkutano huu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nikiri hapa kupokea maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kuhusu kuwapatia ofisi na vitendea kazi pamoja na gharama za mikutano kama huu na vikao vya kikatiba vya jumuiya. Napenda kuwajulisha kwa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilipokea maelekezo hayo na inafanyia kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na taratibu nimeshazieleza. Government moves on. Haya. Mtakumbuka ndani ya mwaka huu nimeieleza, Wizara ya Mambo ya Ndani iliwaunga mkono kwa kiasi cha shilingi milioni 45 kwa dhamira njema na kwa kutambua mchango wenu katika kutunza amani ya Tanzania. Wizara itaona uwezekano wa kuendelea kuwaunga mkono mwaka ujao. Ushauri wa Makamu wa Rais kuhusu kuunganisha Jumuiya na Maridhiano Tanzania na Kamati ya Amani bado nina umuhimu, kwani viongozi wa taifa ni wamoja, hivyo kuziunganisha inatija kwa maslahi mapana ya amani ya Tanzania. Tunawashukuru kwa namna mlivyopokea maelekezo ya serikali kuhusu swala la utunzaji wa mazingira ya sauti kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pale Chimwaga. Nimefarijika na taarifa kwamba Jumuiya ya Maridhiano iko tayari kuhamasisha umma na jamii kushiriki katika utekelezaji wake kwa jamii yetu, yakiwemo maeneo yanayomilikiwa na taasisi zenu. Ndugu viongozi, taasisi zenu zinasajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Siku moja nimepata malalamiko, na bahati mbaya au nzuri, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ndo kama afisa wa malalamiko kutoka kwenye jamii. Kwa moja ya malalamiko yaliyonifikia ni haya ya sauti kubwa kwenye maeneo ya ibada, tena nyakati za usiku. Watu wanalalamika sana. Eneo moja lilitembelewa likakuta wala hakuna mtu, imefunguliwa loudspeaker pale, mic zimeelekezwa pale, hakuna mtu, ni mahubiri usiku kucha, sauti za juu sana. Nikamuuliza msajili, huu taratibu upo? Masharti ya usajili wa taasisi unasemaje? Sauti zile hazitambui kuna watoto wagonjwa wanajiandaa kwenda shule kesho, kuna watu wazima wagonjwa, kuna watu wamefanya kazi wanatakiwa wapumzike ili kesho waende tena kazini. Hawatambui kabisa. Sasa unaweza ukawa na dhamira njema, lakini namna unavyoitekeleza, ukitekeleza vibaya utalalamikiwa, si ndio jamani? Lakini nashukuru msajili siku ile ile, dakika hiyo hiyo alizungumza na askofu mkuu wa taasisi ile, na wao siku ile ile waliondoa vipaza sauti vya usiku kwenye nyumba zao za ibada.
Sasa tukienda hivi ni amani kwa kila mtu. Fanya ibada yako. Unajua kama ni dakika 2-3 unaita waumini wako waswali. Lakini kweli mahubiri ya usiku kucha. Kwanza wewe hulali. Nilikwenda kule Mara, unajua wanavyoongea kwa fujo. Nilikuwa kwenye mkutano wangu wa kisiasa. Mimi ni mbunge wa jimbo la Butiama anakotoka baba wa taifa. Mwananchi mmoja akalalamika. Sasa yule alikwenda mbali sana, mpaka nikamshangaa mbona yeye anaenda mbali. Alafu nifuatilia kumbe ni mwanajeshi. Kisha staafu lakini. Mheshimiwa mbunge. Akalaumu pale. Anasema huyu ni mtu wa namna gani anayehubiri? Anasubiri kuanzia saa 2, anahubiri mpaka saa 12 asubuhi. Sasa yule mzee akaenda mbali sana. Akasema hata tunashindwa kutengeneza watoto na mke wangu. Na huku Mungu amesema tuijaze dunia. Sasa nikamwambia basi bwana, mtu unayehubiri wewe, nadhani imeandikwa zaeni muijaze nini nchi. Sasa kama unafanya watu washindwe kujaza nchi, nadhani unaenda kumkosea Mungu. Lakini tukaelewana, yule mtu akaacha. Lakini ipo kwenye mabaa, tuseme tu nyumba za ibada, hata kwenye baa. Lakini tunashukuru mazingira wameanza kuchukua hatua. Tumeona hivi karibuni wamefungia mabaa mengi na kumbi za starehe zinazosababisha makelele makubwa kwa jamii. Kwa hiyo niwaombe ninyi wa dini, tusiwe sababu ya kukwaruzana na serikali au vyombo vyake kwenye mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana Taasisi za Maridhiano Tanzania kuendelea kuwa chombo kitakachoendeleza utatuzi wa migogoro mbalimbali kwenye taasisi zetu za dini na kuimarisha amani ya nchi yetu kwa ustawi bora wa maadili ya wananchi wa Tanzania. Wanasiasa wanasema mwisho, alafu wanasema mwisho kabisa. Sasa mimi nasema mwisho kabisa. Nimezungumzia changamoto ya budget. Sasa kwenye hili mniruhusu nizungumzie mambo ya kimipango tu. Bahati nzuri, kabla ya cheo hiki nilicho nacho leo na kabla ya utumishi wa kisiasa, nimewahi kuwa mtendaji kwenye wizara mbalimbali. Wizara niliyokaa muda mrefu, Wizara ya Elimu, miaka 18. Na kule nilikuwa idara ya sera na mipango, tukipanga mipango ya wizara, mipango ya kugharamia elimu na kadhalika. Sasa niombe mwenyekiti wangu, nimeona una idara kadhaa, nadhani unatakiwa uwe na idara yenye mwelekeo kama sera na mipango hivi, itusaidie kubuni, kwanza kutafakari, kufanya utafiti na kubuni vyanzo vya mapato vya uhakika kwa ajili ya jumuiya. Mmesema vizuri sana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wako uliowaita hapa, kuna mwingine aliongea Kimanga tu, alafu akaja baba askofu kutafsiri. Hongereni sana. Yaani mimi mshikamano wenu nimeupenda. Yaani mtu anapiga Kiarabu huku anakuja askofu sijui kabila gani huyu. Anatoka kabila gani? Arusha. Sijui Meru. Yaani Meru ametafsiri Kiarabu. Kweli ninyi mna maridhiano kweli kweli. Kwamba tusipo kwa idadi yenu, kwa majukumu ya taasisi hii, na tumeambiwa bila amani na maridhiano yaliyo mazuri, ibada zenyewe hatuwezi kufanya, uendeshaji wa shughuli za serikali utakuwa mgumu sana, lakini hata kufanyaji wa biashara hauwezekani. Ametaja hapa katika ukalimani wake kwamba kuna nchi moja ilitokea siku moja tu kwamba serikali inapindulia siku moja tu, pilika pilika zake, taharuki lake, kila mtu alijifungia ndani, wala biashara haikufanyika. Kwa hiyo kumbe sote katika shughuli zote tunazotaka kufanya bila amani hazifanyiki. Sasa najiuliza, Kwa Watanzania tulionao, wakijua hii dhamira yetu vizuri, malengo yake na kazi bora tunayofanya kuimarisha amani, inayowezesha wafanyabiashara wafanye yao, inayowezesha watawala wafanye yao vizuri, inayowezesha wananchi wafanye wananchi wao vizuri. Hivi tunawezaje tukakosa milioni 76? Akina Dewji hao wako wangapi? Eti mko wangapi? Kutoa milioni moja moja tu watu 76 hatuwezi kuwapata. Tena sisemi 76, maana yake unaweza kusema mara tano ni average. Yuko mtu atatoa 15, mwingine atatoa 20, mwingine atatoa 1, mwingine atatoa laki moja. Ukitafuta average pale, kama tuna idara hiyo inafanya kazi vizuri ya kupanga na kushawishi uratibu na nini, tunaweza tukapata fedha nyingi, tukajikuta mambo yetu yanaenda bila kutegemea sana ihisani ya mtu mmoja au omba omba. Kwa hiyo niwaombe eneo hilo tuliimarishe, na imani inaweza ikatusaidia wananchi hao wakaja wakalipiwa, wakafanya mkutano wao vizuri, wakarudi zao. Kinachotarajiwa na hao wanaotoa fedha kwa utaratibu wa namna hiyo ni uadilifu wa matumizi ya fedha zinazopatikana. Mkizipokea vizuri, mkazitumia kama zilivyopangwa, hakuna kuchepusha fedha hata moja, watu wakapata ripoti ya matokeo ya fedha walioitoa imetumikaje kwenye mikutano mikuu kama hii, kaka zangu, fedha itapatikana. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana kwenye eneo hilo tuimarishe, ili tupate fedha za kuendeshea majukumu yetu na tuwasaidie kweli wenye uhitaji. Kuhusu la wakuu wa mikoa kusaidia, na mimi naungana nanyi kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kulitolea maelekezo ya maandishi. Tutafuatilia kuna ile maelekezo ya mikoa kusaidia hizi jumuiya kwenye utekelezaji wa majukumu yao, wafanye kama wenzao walivyoweza kufanya. Kama imewezekana kwa watu wa Mbeya mpaka tunawasifu, anakutoka Mheshimiwa Homera, yamewezekana kwa watu wa Kigoma mwisho wa reli. Wana Kigoma mpo? Mmepunguza ubishi. Wanaelewa eh? Hawa wanaelewa siku hizi, hawabishani kama zamani kwenye treni. Lakini imewezekana mpaka Simiyu anakotoka mzee Kalokola. Imewezekana Kilimanjaro, imewezekana Lindi, imewezekana baadhi ya wilaya za Morogoro. Inashindikanaje kwenye maeneo mengine? Kwa hiyo nipitia hadhara hii kuomba kwamba jambo mnalolifanya ni sehemu ya wadau muhimu wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ambao moja ya majukumu yao ni kusimamia usalama na amani ya maeneo yao. Siamini kama kuna mkuu wa mkoa anayetimiza majukumu yake vizuri akasahau umuhimu wa kundi lenu hili. Kwa kupitia hadhara hii ni waombe wakuu wa mikoa, wengi ni marafiki zangu, wakuu wa wilaya, waendelee kuona umuhimu na kwa support. Na kwa kweli tutambue, nitamwomba waziri wangu wa mambo ya ndani ya nchi awaandikie specific wakuu wa mikoa waliofanya vizuri, ili kuwe na kumbukumbu ya kutambua mchango wao kuimarisha amani ya Tanzania kupitia kuwasaidia hawa ndugu waliokuja kwenye mkutano huu. Baada ya kusema hayo mengi, maana wanasiasa wameweza kusema hayo machache, sasa sijui mengi yanafika wapi. Baada ya kusema hayo, sasa nafurahi kutamka kwamba mkutano mkuu maalum wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tanzania yetu, amani kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.